E bwana, kama ni mtumiaji wa kompyuta utakuwa umekutana na maneno kama HDD, yani hard disk drive, au SSD, yani solid state drive. Hizi ni teknolojia zinazotumika katika kuhifadhi taarifa kwenye kompyuta kwa maana ya storage. SSD ni teknolojia ya kisasa zaidi inayotumika kwenye kompyuta za kisasa, na HDD kwa maana ya hard disk drive ni teknolojia iliyokuwepo kwa muda mrefu. Kompyuta inayotumia SSD, yani solid state drive, ina kasi kubwa katika kuchakata taarifa tofauti na kompyuta yenye HDD kwa maana ya hard disk drive. Pia kompyuta yenye SSD kwa maana ya solid state drive huuzwa ghali kwa maana bei ya juu zaidi kuliko kompyuta yenye HDD, yani yenye hard disk drive. Hivyo unaweza kutumia kompyuta yako kwa muda mrefu na usijue aina ya uhifadhio kwa maana ya aina ya storage iliyopo kwenye kompyuta husika, kama ni SSD au HDD. Baada ya kuyaona hayo, sasa utawezaje kujua kama kompyuta yako inatumia SSD au HDD? TeknoKona hii leo tutakuelekeza namna ya kujua kama kompyuta yako inatumia SSD, yani Solid State Drive, au HDD kwa maana ya Hard Disk Drive. Ili uweze kujua kompyuta yako inatumia storage ipi kati ya hizi mbili, kwenye kompyuta yako nenda sehemu ya kusearch pale chini, na ukiwa sehemu hiyo andika neno defrag na kisha chagua defragment and optimize drives. Na baada ya hapo utaona orodha ya vihifadhio kwa maana ya drives zikiwa zimeonyeshwa kama ni SSD, yani Solid State Drive, au kama ni HDD kwa maana ya Hard Disk Drive. Hivyo kama kompyuta yako inatumia storage ya SSD, yani Solid State Drive, utaweza kuiona hapo katika kompyuta yako kutokana na majibu ambayo itakuwa imekuletea. Na endapo kama kompyuta yako inatumia storage ya HDD kwa maana ya hard disk drive, utaweza pia kuiona hapo kutokana na matokeo ambayo utakuwa umeletewa kwenye kompyuta yako. Hivyo hii ni njia nzuri na nyepesi ya kujua kama kompyuta yako inatumia storage ya SSD au HDD. Ni muhimu kuelewa kama kompyuta yako inatumia vifaa vya namna gani, au hata kabla ya kununua ni vizuri kujua baadhi ya vitu kwenye kompyuta, hasa hasa upande huu wa teknolojia ya kuhifadhi taarifa kwa maana ya storage. Hivyo nina imani baada ya kutazama video hii utaweza kwenda kuangalia kwenye kompyuta yako kujua ni storage gani ambayo unaitumia. Hivyo nakusihi endelea kuwa karibu na mitandao ya TeknoKona kwa habari nyingine nyingi zaidi za kiteknolojia. Hivyo endelea kufurahia ulimwengu wa teknolojia ndani ya TeknoKona.